Dhambi inatushinda, ni dhambi inatukalia. Tukijua sisi tumepata uhuru kupitia Yesu Kristo, ile uhuru aliupigania pale msalabani na hata baada ya kifo chake akafufuka, hiyo ndio uhuru tunafaa tumeupokea na tunafaa tuusimamie katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana tukiishi tena ni kama watu hatujapokea uhuru, tutakuwa tunajifunga zaidi, tutakuwa wale watu Biblia inasema mbwa anayerudia matapiko yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusiwe Wakristo ambao tumewekwa huru na Kristo alafu tena tunarudi kuwa wafungwa, kuwa watumwa wa kitu fulani. Wakati mwingine tunaweza kuwa pia hatujui uhuru ambao uhuru Yesu ametupa ni uhuru pia wa kutoka katika vifungo. Usikuwe Mkristo na vifungo mbalimbali vinakutesa. Usikuwe Mkristo na unapitia changamoto, vifungo za dhambi, vifungo za hali ya umaskini, hali ya shida, tabu. Usikuwe Mkristo na hii ndio uhuru ambaye Yesu ametupa na hatuna ufahamu nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukijua Yesu ametupa uhuru, ametupa hii freedom, tunafaa sana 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 kuidai. Kama kuna mahali tunaona si haki na si sawasawa kulingana na venye tunajua, kulingana na venye kwa kupitia uhuru ambao tumepata kwa Kristo, tunafaa tudai hiyo uhuru, ndio chochote kile ambacho kinazuia uhuru wetu wa kabisa kituondokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma hiyo Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 13.
Tasoma mstari wa 13 hiyo Galatians chapter 5. Maana nanyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Endelea mpaka 18.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Basi anasema nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tunaona hapa Biblia inatueleza hata katika uhuru ambao tumepata, isikuwe ni sababu ya kuona sasa kwa sababu tuko huru, tunaendea kama vile nilisema hapo mbeleni, tunakuwa na uhuru ya kupitiliza mpaka tunarudi tena kutenda dhambi tukidhani tunatembea kwa uhuru na kumbe bado tunajirudisha kwa utumwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii uhuru ambao tumepata kwa Kristo, tukiutumia vibaya, tukiitumia design, tunaenda kwa akili zetu, na hata aliyetupa uhuru hatumwakilishi kwa kila jambo tunalolifanya, itakuwa ni machukizo mbele zake. Na katika hii uhuru ambao tumepata uhuru, lakini pia huu uhuru tumepata ni ya kutoka kwa dhambi, lakini pia tunapokuja upande wa Kristo pia tunafungwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa sheria bali kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukimruhusu Yesu akitufunga, unajua anafanya for our own good. Sasa hii mtoto mdogo ako under watch ya mzazi, kwa sababu mzazi akimwachilia tu hivi kidogo anajua mbele si salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo tuko sisi kama tuliompokea Kristo siku zote za maisha yetu. Ni yeye anatulinda, ni yeye anatuongoza. Na kwa kuwa ni yeye anatuongoza, anatuongoza kwa design gani? Ameachilia Roho wake Mtakatifu. Roho wake Mtakatifu anatusaidia kutembea kwa njia iliyo sawa, kwa njia inayompendeza Mungu, kwa njia ambayo si ya dhambi, kwa njia ambayo si ya kumkwaza na kumchukiza Mungu. Na hii ndio uhuru ambayo tuko nao katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukimruhusu pia Roho Mtakatifu atutawale, atuwezeshe katika maisha yetu, kwa kweli wapendwa, tutatembea katika uhuru wa Bwana.
Pali Roho wa Bwana yuko, ama mahali tunaimbanga alipo Roho yote yanawezekana. Kwa hivyo kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utatembea katika uhuru wako siku zote za maisha yako, ukimshuhudia huyu Kristo kwa maisha yako. Tutaenda kusoma kitabu cha Waefeso 1:4 mpaka 7.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Ephesians chapter 1 kuanzia verse 4.
4.
Nitasoma kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kama njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hapa Biblia inatuambia, nitamalizia hapo 7, how great is the grace of God which he gave us in such large measure. Hapo verse 8, which he gave to us in such large measure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alimwambia Bwana, ikiwa nimepata neema kwako, basi nionyeshe utukufu wako. Na kitabu cha Waefeso inatuhakikishia hapa kwa ile uhuru ambao tumepata kwa Yesu, tuko na utukufu wa Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia kwa damu ya Yesu Kristo tulipata kukombolewa na tulipata pia, yani kupitia kwa hii uhuru ambao ametupa, Mungu ametupa kupitia kwa Yesu, inatuheshimisha sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi zetu zinapata kusamehewa. Kwa hivyo kama uko pale nje unanisikiza, haumjui Yesu, haujaokoka, usikuwe mtu wa kukejeli neno la Bwana linapohubiriwa, na kuomba sana na kusihi sana ukaweze kumpa Bwana Yesu maisha yako ili uone uzuri wake na utembee katika uhuru unaopatikana kwake. Watu ambao wako na Yesu kwa maisha yao huwa hata hawafungwi. Unajua hata ukiwa na mawazo nyingi, ukiukua mtu ako overcome by stress, by anxiety na the fear of the unknown, ile uoga ya siku ya kesho itakuwa aje. Hiyo inaonyesha somehow uzuri wa Kristo. Biblia inatuhimiza kuwa na imani kwa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na imani kwa Yesu Kristo. Lakini watu wa kule nje ambao hawamjui ndio tunapata wanaishi na ile hofu nyingi sana, maisha imekuwa ngumu, hawajui itakuwa aje. Lakini sisi tulio wa Mungu tunapata mizigo nyingi tunapoitua kwake, yani tukiachilia hizo mizigo kwake, yeye anatupa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio uhuru anaitia watu wengi siku ya leo, ya kwamba tukimpokea yeye, tukimfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ataweza kutusaidia, ataweza kutupea uhuru wa mawazo, uhuru wa uoga tuko nayo. Hatutakuwa watu tunatembea kwa hofu, tutakuwa watu tunatembea kwa imani, tukijua hata kama hatujui kesho yetu iko aje, hata kama hatujui the next hour in our life imebeba nini, yeye atakuwa pamoja nasi, atakuwa pamoja nasi kutushikilia ili tusianguke, ili tusijikwae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine uhuru wa Bwana unakutegua kwa mitego ya maadui. Uhuru ambao Yesu ametupa inakufanya hata unapata kutetewa. Yesu mwenyewe anapata kukutetea, anajua huyu ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hapo kwa verse 4, even before the world was made, God had already chosen us to be his through our union with Christ. Huyu Mungu hata kabla dunia hajaumba dunia alikuwa ameshatuchagua tayari.
Ili tukuwe na ushirikiano na yeye kupitia huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that we will be holy and without fault before him. Because of his love, God had already decided that through Jesus Christ he will make us his sons and daughters. This was his pleasure and purpose. Mungu anatufanya kuwa watoto wake, na hii ni jambo ambalo linamfurahisha, na kwa kuwa linamfurahisha Mungu, haezi kubali kuona tunatumbukia katika mitego na akaruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haezi kubali kuona mabaya yanatukujia na akaruhusu. Of course atatupea uhuru unaopatikana kwake, atatuwekea kinga yake na ulinzi wake juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakupendelea design. Sijui kama umewahi pita mahali ambapo ni hatari, mahali ambapo panahofiwa, mahali ambapo masaa unasikiaga watu wanakuambia hii masaa kupita pale si mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapata Mungu anakulinda wewe, hata unajua, ungejua wakati mwingine tunakutananga na incidents kama hizo, kama tushapita ndo nakutana na mtu mbele anakuona, lakini wewe ulienda huko ukiamini niko na Mungu, kwa hivyo ulitembea hata bila wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama saa zingine hata unapata hakuna njia ingine, ni hiyo tu, na Mungu anatuma mtu atakayekuvusha mahali pale, mtu ambaye atakayetembea na wewe na ukuwe salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ndio uhuru ambao tuko nao kwa wale ambao ni watu wa Mungu. Unapata Mungu anatulinda, Mungu anatupigania, Mungu anatutetea, Mungu anatusaidia sana. Aruhusu mabaya katika maisha yetu. Tutaenda kusoma 13 hiyo Waefeso 1:13 mpaka 14.
Taenda kusoma verse 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tunaona hapa Biblia inatuambia, as you also became God's people when you heard the true message, the good news that brought you salvation. Tulifanyika wana wa Mungu, sisi ambao tumeokoka na ambao tuko huru katika Kristo. Tulifanywa wana wa Mungu kwa kupokea ile habari njema. Na hii habari njema, habari ya uhuru ambao unapatikana kwa Yesu, ambao unapatikana kwa wokovu. Ni wewe tu mpendwa ambaye unanisikiza na hujampa Yesu maisha yako, ni umchague kama chaguo njema kwa maisha yako. Yesu ndo the best decision mtu anaweza make, the best decision mtu anaweza fanya kwa maisha yake, kumpokea huyu Kristo. Na kwa Kristo hakuna mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui naweza kuelezaje. Wakati mwingine kueleza experience yako, kuelezea watu experience yako inakuwa ngumu until you be on that shoes, ama ukue kwa hiyo hema ya wokovu, ndo utahisi upendo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Roho Mtakatifu ambaye Mungu alituahidi, Yesu alituahidi na akamwachilia katika maisha yetu, ambaye ni msaidizi wetu na ni msaada wetu wa karibu sana. Huwa anatuwezesha kwa mambo mengi, huwa anatukomboa kwa mambo mengi, huwa anatudirect kwa mambo mengi. Roho Mtakatifu huwa anadetect ni wapi ambapo kuna shida katika maisha yetu, ni wapi ambapo nafsi zetu zinakaa zimekandamizwa, zimefinyiliwa, ni wapi mahali ambapo tunakaa tumeonewa sana katika maisha yetu, ni maeneo gani katika maisha yetu inakaa tumefinyiliwa sana. Biblia inaniambia katika kitabu cha Maombolezi, anajua mateso yetu tunaponyanyasika kwa koti, anasema when he knows when our rights, when we are denied justice in the court of law. Yaani huyu Mungu anajua tunapokandamizwa, tunaponyanyasika, na kwa unyonge wetu anatuelekeza na anatusaidia, anatushindia kwa kila hali ili tutoke tukiwa huru na tukiwa washindi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuenda kumalizia kwa kitabu cha Yohana 8.
8:34 to 36.
Tasoma kama ilivyoandikwa John chapter 8 verse 34. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Haleluya.
Amen.
Hapa Biblia imekuwa wazi sana ya kwamba tukiwa watu wa kutenda dhambi tunakuwa watumwa wa dhambi. Na of course hata wewe ukiwa na mwajiri kwa nyumba yako, ni kwa kipindi tu fulani anakusaidia, hautaishi na yeye milele kwa sababu itafika wakati utamwambia aondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa kipindi tu fulani huwa anakufaa, na hivyo ndo watu wa dhambi wanafananishwa. Mwisho wa yote mwenye dhambi yani hastahili mahali, yani mwisho wake tu ni moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale ambao tumemjua Yesu, ambao tumetoka kwa utumwa wa dhambi na tumewekwa huru na huyu Bwana wetu Yesu Kristo, yani tuna uhakika wa kurithi ufalme wa Mungu, ufalme ujao ambao ni ufalme wa milele. Hasa itakuwaje mpendwa, wengine wakirithi ufalme wa Mungu, wewe unaachwa nje wakati tu uko na nafasi nzuri ya kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekusihi wewe unayenisikiza na hujaokoka, ufanye chaguo njema ya kumpokea Yesu, naye atakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utoke katika utawala wa dhambi na yeye atakuwezesha. Nitafikia hapo. Mbarikiwe sana.